Kazi ya polisi kote ulimwenguni imekuwa ni kazi ya kulinda mali na hata uhai wa raia. Lakini hapa kwetu nchini Kenya, polisi bado wanajipata wakipitia changamoto chungu nzima. Kazi yao sasa imegeuka na kuwa ile ya kuosha magari badala ya kuwalinda Wakenya. Katika taarifa ifuatayo basi, mwanahabari Mohammed Ali anauliza na kutafuta majibu makhususi kuhusiana na taaluma hii mpya ya kuchukiza na ambayo pia ukiangalia kwa upande mwingine, mtazamaji, inakuwa ni aibu kwa maafisa wetu wa polisi.
Wamekuwa wakilaumiwa na Wakenya kote nchini na kuonekana kama watu wafisadi zaidi. Kila mara kunapotokea jambo, polisi wanakuwa wa kwanza kukashifiwa. Lakini je, wajua ni kwa nini polisi hao wameshindwa kufanya kazi ya kuwalinda Wakenya?
Wakati wote wa utumishi wangu katika jeshi la Kenya Polisi.
Wanapohitimu na kuondoka katika chuo cha mafunzo cha polisi cha Kiganjo na Embakasi, wote wanaondoka na matumaini ya kubadilisha sura ya nchi wakiwa na nia ya kuleta utulivu na amani kwa Wakenya. Lakini wanapofika nje mambo huwaendea segemnege. Wanakejeliwa, kudharauliwa na kupigwa kiholela. Wanaonyeshwa wakipokea mlungula huku mapapa na nyangumi wa ufisadi wakiendelea kula raha afisini na kutoshtakiwa sawia na wao. Visa vya hivi karibuni vya ugaidi katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, uhalifu na visa vya ugaidi katika jumba la Westgate vimekuwa kama maisha ya kawaida kwa Wakenya. Lakini je, wajua kazi mpya ya polisi siku hizi? Katika pitapita zetu za hapa na pale katika mahakama kuu, tuliwapata maafisa wa polisi wakiwa kwenye taaluma mpya kabisa na ya kupasua moyo. Taaluma ya kuosha magari ya wakubwa wao. Ni maafisa zaidi ya 10 na majukumu yao ni kuwa madereva au walinzi wa watu mashuhuri ndani ya serikali. Lakini badala ya kufanya hivyo, maafisa hao hujipata wakifanya kazi za ziada, kazi isiyowahusu hata kidogo.
Whatever duties you're assigned, really, they should stick to that, to the very letter, and not be made to wash the car when they have parked the vehicle and the VIP is about his business. These VIPs, whether they are government or private sector, should hire companies that can do cleaning for those vehicles, just like there are companies that clean their offices. But it will shock you also to know that there are some officers who go ahead and clean the offices of their bosses and then go and wait for them in the car, because they'll tell them, what are you doing the rest of the time? But this is clearly an abuse of these policemen. And I think Kavulundi should address this issue and the National Police Service Commission, because that's the only hope these policemen have.
Kwa mujibu wa sheria, kazi ya polisi ni ya kulinda mali na Wakenya huku wakidumisha amani.
We shouldn't abuse the few officers that we have. We should put them to maximum use to fill up for the place that we are already overstretched.
Lakini hii ya kuosha magari labda huenda ni mojawapo ya mafunzo mapya Kiganjo ambayo inspekta wa polisi David Kimayo anafaa kuweka wazi.
We've seen VIPs beat policemen. There's the one who beat one on Nairobi, Naivasha, I mean Nakuru Highway. There's one who was beaten, slapped on Thika Road. And there's nothing that has been done. They slap you and you can go to hell, because all they'll do is call your boss, intimidate you, you know. When things get so bad, they'll pay some money. And so for our police, things are looking so bad. No wonder these men are so demoralized.
Duru zinatuarifu kuwa polisi wengi wamekuwa wakidhalilishwa na kutumiwa kufanya kazi zisizowahusu na hivyo basi kuacha pengo katika masuala ya usalama wa taifa. Hawawezi kataa kufanya kazi ya uchura ikiwemo kuosha kuku maguu kwa kutaka kulinda kazi na maisha yao. Mishahara yao ni duni, hawana vifaa spesheli vya kukabiliana na wahalifu na magaidi, na wala hawana bima ya kuwakinga wao na familia zao. Kwa Kavuludi itakuwa kazi ya kupigia mbuzi gitaa Kujaribu kuleta mabadiliko ndani ya polisi bila ya kukabiliana na maafisa wakuu wa polisi wafisadi ambao Wakenya wanahisi wanajaribu kurudishwa kisiri katika ukaguzi unaoendelea. Mohammed Ali, KTN Leo.